Katika kile kinachoonekana kukiuka agizo la kutoingia au kutotoka nje ya Nairobi, wahudumu wa matatu sasa wanasafirisha abiria kutoka kaunti ya Kitui na kupitia Machakos hadi kwenye eneo la kizuizi cha kuingia eneo kuu la jiji la Nairobi, ambapo abiria wanatumia vichochoro kuvuka upande wa pili na kutafuta usafiri kuingia jijini.
Sasa kama hapa tunabeba watu kutoka hapa Kitui, mwisho tunafika Machakos, kwa sababu tumezuiwa, tuwezi ingia Nairobi. Njia ya Mombasa Road tunaenda mwisho tunafika Machakos. Njia ya Thika Road tukitoka hapa mwisho tunafika Thika. Sasa huko kwingine wao ndio wanajipanga.
Walisema kuwa imekuwa changamoto kubwa sana, jambo ambalo limewafanya kukosa biashara.
Hiyo gari iko hapa sasa, haiendi popote. Wakati nilikuwa naipakia napata kitu, sasa sipati kitu. Na kaa hapa kwa kivuli tu. Wakati gari inaenda mahali kama Nairobi, hiyo ni kaunti nyingine, haitaenda. Unaona vile zimejaa hapa. Sasa tuko hapa hii tunashangaa, hivi tutakula nini?
Enda ukaibe.
Ama wao wenyewe hata mangavana na gavana kupitia county government. Watatu tuangalie kitu hali yetu vile ilivyo.
Sasa tutapataje kuendesha maisha yetu? Kingine, watu wanaamrishwa wafunge kazi zao waende nyumbani. Wanapoenda nyumbani watakula nini? Serikali naomba waangalie maslahi ya wanadamu wale wa chini, kwa sababu ukienda nyumbani hakuna riziki utapata ukiwa pale.
Sasa wameiomba serikali kuwapa mwelekeo jinsi watapata pesa za kulisha familia zao baada ya biashara zao kuathirika pakubwa. Brenda Mwende, K24, kaunti ya Kitui.